Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Unajua tulikuwa tunazungumza mengi sana kuhusiana na miundombinu ya barabara hususan katika baadhi ya maeneo ikiwemo barabara ya Engo Sheraton ambayo ilikuwa imelalamikiwa kweli kweli, lakini kulikuwa na barabara ya Olasiti pale hivi ambayo nayo pia wananchi walikuwa wanajaribu kuzungumza kwamba vipi, tuliambiwa kwamba ujenzi unaanza lakini miaka inapita, miaka inapita, mwaka wa bajeti unapita au tunaambiwa bajeti ijayo, mwaka wa bajeti ijayo unapita. Minong'ono ilikuwa ni mingi kweli kweli. Sasa mbunge wa Arusha Mjini Mrisho Gambo amezungumza akisema ya kwamba sasa hivi ni kwamba stendi mpya inakwenda kujengwa, umeona bana, lakini barabara ya Engo Sheraton nayo inakwenda kuwekwa katika kiwango cha lami, Olasiti pia pamoja na maeneo mengine katika jiji la Arusha hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wananong'ona kwamba stendi tunasikiaga tu stendi inajengwa lakini haijengwi, barabara ya Engo kila siku tunaambiwa kwamba inarekebishwa hairekebishwi. Mbunge Mrisho Gambo kupitia BT Busy Traffic Review Magazi Juto anabainisha zaidi.
Kwenye barabara ya lami kwenye kata ya Sinoni inaitwa barabara ya Engo Sheraton kutoka pale NSK Lelini unashuka huku chini Engo Sheraton mpaka kushuka kwenye dampu ya kule Muriet, tutajengewa kilomita 4.8, na tumeambiwa juzi kwenye ziara kwamba atakuja kwanza wale ma consultant ambao wanategemea kufika mwezi huu tarehe 16, lakini taarifa nilizozipata wamewahi kuanzia leo wameanza kwenda site kule maeneo ya Sinoni, watakutana na wadau mbalimbali ili kucheki masuala yanavyokwenda. Lakini tarehe 15 ya mwezi wa 11 na mkandarasi mwenyewe atakuwa ameshafika site, tutaona mitambo na masuala mengine. Lakini mradi pia wa TACTIC tutakwenda kujenga barabara ya lami kule kata ya Olasiti ambapo tutakuwa pia tuna ziara siku ya Jumamosi. Tutaanzia pale kwenye kituo chetu cha maombi cha Safina, itakwenda mpaka kanisa la Katoliki, itakwenda kule kituo chetu kile cha Mwisho Haisi, itatokea mpaka kule chini kwa Mlombo, na itakuwa ni kilomita 3.96, ni kama kilomita 4. Lakini barabara pia itajengwa ya Oljoro kutoka roundabout ya kwa Mlombo kilomita 1.4 itakwenda Bondeni City ambapo tunakwenda kujenga stendi ya kisasa. Maana wananchi wengi kilio chetu kikubwa moja na barabara za lami ni stendi ya kisasa. Nataka niwahakikishie kwamba stendi itajengwa na tumehakikishiwa kwamba ndani ya mwezi huu wa 10 wa mwaka 2023 tenda itatangazwa, mkandarasi atapatikana na atakwenda site, tutajenga stendi.
BT Busy Traffic.